Yo, hakika nashangaa vitu ninavyoviona, maumivu natawala pande zote kila kona, mpaka najiuliza hivi Mungu kwa naniona ama ingali usiku bado takuwa mchana. Ndo maana ninaomba niepushe na wasichana, anipashe nguvu tena zaidi ya jana, maana huku kwetu maisha imetubana. Yo, kwa majina naitwa Wiz Gold, kipendo niite GLD. Katika maoni yangu mimi naona kama bado ningali chini sana, ningali chini kwa so ukiangalia kuna wengi wamenizidi sana, na kuna wakati nakaa chini naangalia na mimi lini na mimi nitapanda nikuwe kama wao. Kitu ambacho kinakosekana ni sapoti na kuwa na mashabiki. Unaweza ona muziki imetreni ni Kalobeyei Kakuma, Kalobeyei Kakuma. Je, muziki wetu sisi hawezi kafika Kongo, hawezi kafika Burundi, hawezi kafika Tanzania? Mbona sisi tunawajua wa Tanzania lakini sisi hawatujui? Kitu kia kwanza, wawe na hiyo moyo wa upendo na wasio na chuki. Oh, mtu fulani alipiga ngoma zaidi yangu, wewe umemwekea bifu. Mtu fulani amefanya hiki, amenizidi, umemwekea bifu. So hakuna siku mimi nitakusapoti wakati mimi najua na kinyongo moyoni mwangu. So kitu ambacho watu wanaweza kafanya, wanaweza wakaitana na kuangalia ya kuwa kupatiana support, mashauri. Unaona kuna hiyo wewe unajibeba tu kidume, naenda studio, naenda studio. Hauja wewe ni wewe mwenyewe unajua song yako ambayo unaenda kuitoa. So sasa wakati unaenda kuviharibu huko, wanakucheka eti wanakuonea. Wasanii wakipiga kolabo inasaidia kitu kimoja. Wewe watu wako hawakukuwa wananijua, lakini tukikolabo na wewe watu wako watanijua, na ukikolabo na mimi watu wangu watakujua. Ndio sasa hiyo inasaidia watu wanazidi kuongezeka na unazidi kupendwa zaidi. Msanii wa eti nipige naye kolabo, mimi wa kwanza naweza nikachagua Central Cee. Wa pili niseme Kalobeyei ama Kakuma. Hapa Kalobeyei naweza chukua jamaa anaitwa El Chris. Hapa Kalobeyei ni wale. Quality hapa iko sawa kwa sababu maeneo ambayo tunayoyaishi sisi ndio ambayo inatofautiana. Sisi hauwezi ndo kapiga song ya mapenzi unaipigia kwa malgoropa kweli, lakini angalia wenzetu kwa Diamond wanachukua mabaa manini wanashutia. Sasa ndio maana hauwezi ukakompea quality ya hapa na quality ya Tanzania. Unaona hiyo kitu I make sense. Kitu kwanza mtu unaweza ukafanya ili upush muziki mbele. Kitu cha kwanza tafuta pesa. Unatafuta pesa. Hauwezi ukienda tu studio hivi hivi, unaenda kukodi cameraman ana hauna pesa. Kitu cha kwanza unatafuta pesa. Ukiwa na pesa ndio mawazo mengine itakuja. So eti nataka shoot video, hauna pesa ya kamera. Nataka enda studio, hauna pesa ya studio. So unaona kama hiyo kitu haieleweki. Social media inasaidia vitu mingi sana. Kuona kuna kama hiyo kitu haipo. Nyimbo zangu zitabakilia tu hapa kwa kijiji tu, zitabakilia hapa. Nasikia watoto tu wanaipiga, wanani wanaipiga. Hata nikienda huko fasi nyingine nijiulize, ni watu huko hawanijui, lakini watu ambao tunakuwa nao ndio wananijua. Social media inasaidia ili watu hata wenye wako mbali na sisi wafanikiwe na sisi kutujua. Unaweza fika mahali unashangaa wanakujua wewe hawajui. Kwa sababu ya hiyo makosa mimi ambayo ninaona, kila mtu anataka ajitie yeye ndo bingwa, yeye ndo msanii ambaye hakuna zaidi yake, hakuna mwingine zaidi yake. Hiyo ndo makosa ambayo inawaangusha sana. Wanajipa moyo eti nimeshatoboa, nimeshatoboa, japo ngali chini. Kujipa heshima. Kujipa heshima kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza kwa msanii uliyeinuka, ukijipa heshima, usio unaonekana sana mtaani sana. Kwa sababu mimi nakuona kila siku unapita, unapita, unapita. Hata ukipiga show huko unasema ah, sasa niende nikamwangalia huyu na namuonaga kila wakati kwa barabara. Unaona kama hiyo kitu sitakuwa tena na hiyo hamu yako ya kukuona. Lakini nikikuwa nakuona kila siku kwa video nisikie una show, ah, lazima mimi nikamuone huyo jamaa. Watu ambao wana organize ma show, naona kuna show zingine hapa watu wana organize na mangumi zinaanza kuchapwa kwa show. Mtu yuko kwa stage, vita imeanza chini. Wao unajipanga, sio kurupuka una organize show. Wewe unajipanga, unaangalia show yangu nikipiga, usalama itakuwepo. Unaweza kuwa unaimba hapo unasikia chupa kwa kichwa.
Usalama kwanza, unaangalia hii show yani naenda kupiga, je, ikoaje? Itakuwa na usalama kiasi gani? Sababu kuna watu wengine hapa vichwa haviko sawa. Unaweza ndo kaimba hapo watu washa kuingilia stage mangumi. Hiyo vitu nimeona sana kwa show mingi hapa. Community inaweza support kupitia mtandao na pitia no, kuna mtu akikuja huko anakuja kuniangalia mimi msanii, amekuta nimejulikana sana, hiyo kwanza atakuwa maana huyo jamaa iko na kipaji. Lakini kama hujulikani kwenye upo, utajulikana wapi? Mtu anataka kuanza mziki, kitu ambacho unaweza mshauri, cha kwanza awe na pesa. Cha pili aheshimu watu ambao waliokuta kwa mziki. Asikuje tu kiherehere, oh nina kipaji, oh yeye ule mwenyewe anaanza kuingia ma studio, hataki kushirikisha watu waliokutana eti yeye wanataka kuwazidi. Ajishushe na angalie gisi atatoboa baadaye. Uvumilivu inasaidia kwa vitu mingi. Kama sina uvumilivu, ndaweza kuja kwako msanii mkubwa, unaniima kolabo. Mimi kama sina uvumilivu naanza kukutusi, naanza kukukejeli. Hiyo hadi na wewe utasema huyu mtu hana hata heshima. Lakini siku ya kwanza nakuja unaniima, navumilia. Siku ya pili nakuja unaniima, navumilia. Siku ya tatu tuona huyu kijana anavumilia sana, kuna malengo na kazi yake. Ndipo tasema basi nimekukubalia. Uvumilivu unasaidia sana katika msanii. Kitu ambacho nimejifunza, sio kila muziki unaweza ukatoa na uko level ya chini. Sio kila muziki unaweza ukatoa toa tu eti juu ni kutoa. Huko muziki unaanza kuimba matusi, bado hauna pesa, hauna nini, wazazi wako watakuonaje? Marafiki zako watakuonaje? Wataona kama muziki wako haufai. Lakini ukiangalia wale wa Central Cee hata wakiimba matusi, wanajua jamaa hapa saizi kuna focus na pesa, hata akiimba hii ana make sense. Lakini wewe ukiimba hapa, nini ambayo itakutoa? Itakuwa kama unaanza kutusi kijiji. Mtu ambaye ananitazama saizi, kitu ambacho naweza nikamwambia, sisi wasanii Kalobeyei na Kakuma tunahitaji support ya mashabiki sana. Muziki ni washabiki. Hauwezi kuwa muziki unaimbia tu kwa room yako kila siku. Hiyo ni muziki ama unajiimbia mwenyewe ili upate starehe zake? Muziki ichukue kama biashara. Yaani ujue leo nimeamka hapa naenda kazi. Hii kitu nafanya kazi, sio ase naenda kufanya eti yo nikikuwa msanii ndo napata wasichana warembo, oh watakuwa nishikashika. Hiyo kitu itakuharibu. Hakuna kitu ambacho unaenda kujaribu wewe mwenyewe. Utajikuta uendelei. Unajikuta kila siku unaanguka tu, wenzenyu wanapaa, kwa sababu hauna ile akili ya kutumia kipaji chako.